Unapokuwa umepokea neno la Bwana au unapokuwa umepokea ahadi ya Mungu, ni vizuri sana na ni muhimu sana kulitolea sadaka, ni muhimu sana kulitolea zawadi. Biblia anasema kwamba nalifurahia ahadi ya Bwana kama mtu aliyepata mateka wengi. Ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 162. Hata tunaona kwenye Biblia mtu kama Ibrahim alipopokea ahadi ya Mungu kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani, akamwambia nitakufanya utakuwa taifa kubwa. Mungu anamwahidi hayo Ibrahim. Ibrahim alifanya nini? Akasema Bwana, nitajuaje mambo kama haya? Bwana akamwambia niandalie hivi vitu. Akamwandalia Mungu sadaka, tena sadaka zile ambazo Mungu alikuwa amemwelekeza. Wengi leo hii ukipokea ahadi ya Bwana unasubiri mpaka itimie ndio uje utoe. Na penyewe ukiwa unatoa sadaka unaihesabu hesabu, yani unajua unaihesabu hesabu, unapepesa, yani hela inakuuma kiasi kwamba hata pale ulipokuwa umetoa, kama ni kanisani kwenu unaanza kuangalia mtumishi wako. Kama umetoa sadaka ni milioni, unaanza kuangalia maisha ya mtumishi wako, au ndio ile hela ambayo nimetoa ndio mtumishi anavaa vizuri, au ndio ile hela ambayo nimetoa ndio maana mtumishi anakula vizuri. My dear, kama hiyo ndio tabia yako, unatakiwa ubadilike. Bado kuna vitu vingi vya kubadilika. Unapokuwa unatoa sadaka, unamtolea Bwana, haumtolei mtumishi, unamtolea Mungu. Hata sisi tunapokuwa tunatoa mafungu ya kumi watumishi, hatumtolei mtumishi mwenzetu ambaye alitusaidia tumfahamu Mungu, tunamtolea Bwana kwa sababu amesema kwamba nipe ile 10% ya kile nilichokuwa nimekupa, na usipotoa ina maana unamuibia Mungu. Sasa leo nitakufundisha umuhimu wa kutolea sadaka ahadi zile ambazo Mungu anakuwa amekupa, kwa sababu alimwambia hata Yeremia kwamba ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu akitoa ahadi au akitoa neno, sio mtu wa kugeuka geuka. Paulo anasema kusoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, anasema kwamba ahadi za Bwana ni ndio na ni kweli na ni amina. Kwa kama tunajua kwamba ahadi za Bwana ni ndio na ni kweli ni amina, kwa nini pale ambapo tunapokea ahadi za Bwana wengi wetu hatutamani kutolea sadaka? Kwa sababu tunakuwa tuna hofu na mashaka. Lakini kuna umuhimu gani sasa wewe kutolea sadaka, au kuna umuhimu gani wa wewe kufanya hivyo vitu? Leo nitatumia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nitasema kidogo kwa habari ya kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kilikuwa kinazungumzia nini na ni kitu gani ambacho kilitokea kwa habari ya sadaka. Inaanza hivi, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 inaelezea jinsi ambavyo wana wa Israeli Mungu kwa miaka 7 aliwachia mikononi kwa Wamidian baada ya wao kuasi na kutenda vitu vibaya. Na sio tu Wamidian, Waamaleki pia walikuja kuwadhuru wana wa Israeli. Biblia inatuambia kwamba baada ya miaka 7 wana wa Israeli walilia sana mbele za Mungu. Mungu akawasikia. Mungu akamtuma malaika wake aende kwa Gideon, amwambie Gideon kwamba yeye ndio atakaye enda kufanya nini? Kuwasaidia wana wa Israeli kuwapiga Wamidian kama mtu mmoja. Lakini Gideon akamwambia Bwana, hapana, hauwezi kuniita mimi shujaa. Kwanza kwa hivi nilivyo, hauwezi kuniita mimi shujaa. Halafu nitaendeje mimi wakati mimi nimezaliwa kwenye familia masikini sana, katika ukoo wa Manase, sisi ndio familia masikini kuliko mimi, nitakuwaje? Lakini Mungu akamwambia malaika wake, malaika haya ndio maneno ambayo alimwambia Gideon. Alimwambia kwamba, kusoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16, inasema Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Alimpa uhakika kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Gideon alipokea neno la Bwana ambalo ni la uhakika kwamba Mungu atakuwa pamoja na yeye. Gideon akasema, naye akamwambia, kama nimepata kibali kweli mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndio wewe umesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nitoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Gideon baada ya kupokea ahadi ya Bwana kwamba Mungu amesema atakuwa pamoja na yeye, sio kwamba Gideon ataenda kama mtoto wa ukoo wa Manase ambaye ni maskini sana, sio kwamba Gideon ataenda kama mtu mdhaifu. Hapana, Gideon ataenda akiwa ni mtu ambaye ametumwa na Mungu, na mkono wa Mungu utakuwa pamoja na Gideon. Mkono wa Bwana utakuwa pamoja na nani? Na Gideon. Gideon aliposikia kitu kama hicho alifanya nini? Gideon aliposikia kitu kama hicho akasema, kama kweli nimepata kibali mbele zako Mungu, kama kweli nimepata kibali kama unavyosema, hebu hata niende nirudi, niende nilete zawadi ndipo nirudi. Hebu ngoja nitolee sadaka hii kitu, kama ni kweli na kitokee kama kilivyo. Ni mara ngapi ambapo umepata ahadi za Mungu kama Gideon, au umepata neno la Bwana ukasema kama kweli Mungu ni wewe ambaye umesema hivi, basi nalitolea sadaka hili jambo. Wengi unakuta umeambiwa kabisa kwamba mtumishi anakwambia Mungu atakupa labda kazi mpya, au Mungu atakuongeza cheo, au labda Mungu atakupa uzao. Umeshasikia hicho kitu. Biblia inatuambia kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza. Haya, huna fedha basi mwili wako na wenyewe umeshindwa. Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu, ndio ibada yenye kumpendeza Bwana. Hasa tu kusema nifunge basi, nimepokea neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu kwamba Mungu amesema na mimi, kuja basi nifunge, nimshukuru Mungu, nitoe sadaka ya mwili wangu. Haiwezekani mpaka kitakapotimia ndipo. Kuna mambo ambayo Mungu anasubiri wewe usogee ndipo afanye. Anasubiri moyo wako unyenyekevu ndipo akufanyie. Lakini wengi mioyo yetu inainuka juu. Biblia inasema kijapo kiburi ndipo lijapo anguko. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 2. Yaani pale unapoinua kiburi, kuna watu ambao Mpaka litimie. Yani unakuwa Tomaso huko kupapasa mikono ya Yesu mpaka kitakapotimia ndipo nitaka. Sasa utomaso ndio unafanya vitu vingi vinachelewa. Yesu hataki mtu Tomaso, anataka mtu aamini. Hataki mtu ambaye ni Tomaso, anataka mtu aamini. Biblia inatuambia kwamba Gideon hapa alipoambiwa kwamba Bwana amesema hakika, alimpa uhakika kwamba atakuwa pamoja na Gideon, akasema kama kweli huyu ni Mungu ambaye atakuwa pamoja nami, ngoja niitolee sadaka hili jambo, ngoja niitolee zawadi hili jambo. Biblia inatuambiaje? Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia ule mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje ya mwaroni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha mkono, akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukateketeza ile nyama na mikate, na malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho ya kwake. Biblia inatuambia kwamba Gideon, malaika wa Bwana alimsubiri Gideon mpaka Gideon alipokuja kutoa sadaka. Na nilipokuwa nasema hiki kitu cha habari ya Gideon, Roho Mtakatifu akanikumbusha kwa habari ya Manoa na mke wake walipopewa pia taarifa kwamba watazaa mnadhiri wa Mungu ambaye ni Samson, walifanya the same thing. Lakini sio hao tu, Samson tunaona pia mpaka Samson mpaka mwisho alikuwa mnadhiri wa Mungu, pamoja na kwamba alikuja kuasi, lakini alikuwa mnadhiri wa Mungu mpaka mwisho. Lakini sio huyo tu, tunamwona Suleiman pia baada ya Mungu kumwambia kwamba nitakufanya kuwa mtu mwenye hekima, alifanya nini? Biblia inasema alitoa sadaka nyingi, mpaka sadaka za amani alitoa. Tunamwona mtu kama Daudi, Nathan anakuja kumpa ujumbe kwamba wewe Mungu unavyolalamika kwamba hujamjengea Mungu nyumba, Mungu anasema hautomjengea wewe, uzao wako ndio utakaomjengea nyumba. Na anafanya nini Daudi? Daudi anaingia hekaluni, anaanza kumsifu Mungu, anamtukuza Mungu, anatoa sadaka, anamshukuru Mungu. Sio huyo tu, baba yetu wa imani Ibrahim, kasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, wewe mwenyewe peke yako. Ibrahim alipoambiwa na Bwana kwamba atafanya uzao wake uwe kama nyota za angani, alifanya nini? Alimwambia Bwana, itakuwaje ishara? Akamwambia toa sadaka. Alitoa sadaka. Lakini wengi ukiwa unatoa sadaka leo unampa mtumishi masharti mengi kweli. Mtumishi, nakupa hii sadaka lakini sitaki ule wewe, nataka ukampe mtu fulani. Kama una uwezo wa kumpa mtu fulani, kwa nini usiende ukampa huko? Kwa nini usiende tu ukasema mtumishi, chukua hiyo sadaka, unaenda ukampa huyo mtu? Please, unapokuwa unatoa sadaka usimpe Mungu masharti, kwa sababu hata hiyo sadaka ambayo umeipata ni Mungu amekupa. Unapokuwa unatoa usimwangalie mtumishi unayempa, angalia Mungu unayempa ambaye yuko juu. Mwangalie yule ambaye unamtazamia, kwa sababu yule ndio anayejua na ndio ambaye anaweza kukufanyia. Mtumishi atakachokifanya anasimama kwenye zamu yake na Mungu atakaa kwenye nafasi yake, kwa sababu nafasi ya Mungu hakuna mtu anaweza kugusa hapa. Sasa basi, kuna umuhimu gani wa wewe kutoa sadaka kwenye ahadi ya Mungu ambayo bado haijatimia? Kitu cha kwanza ambacho kinatokea baada ya wewe kutoa sadaka, kwanza ni nasema umuhimu au vitu ambavyo kwanza ni ishara ya kuamini kuwa yametokea hata kabla hayajatokea. Yaani hiyo ni ishara ya imani. Umuhimu wake ni kwamba inaongeza imani ya kwako wewe mwenyewe. Ndicho ninachotaka kusema kwamba inaongeza imani ya kwako wewe mwenyewe kwenye juu ya kile kitu ambacho Mungu anaenda kukutendea pale unapokuwa umetolea sadaka. Mfano mimi nimetolea basi sadaka labda ndoa ya kwangu, hata kama sasa hivi sina ndoa, nikatolea sadaka kwamba Mungu naomba labda ndoa nzuri, ndoa ambayo inakufanya wewe Mungu uinuliwe, ambayo ndoa itatimiza kusudi. Nitakapokuwa natolea sadaka ile ndoa ya kwangu, inanipa mimi nini? Imani ya kuamini kwamba kile kitu kinaenda kutokea, na inanipa mimi ishara ya kuendelea kusogea mbele za Mungu, kwa sababu naamini kabisa kwamba hiki kitu siwezi kufanya peke yangu, kumbe najitengenezea mimi na Mungu. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kadri unavyozidi kumtolea Mungu zawadi na kumpa Mungu vile vitu ambavyo Mungu anakuwa anakubariki kwa habari ya vitu ambavyo havijatokea, ndivyo ambavyo unavyotengeneza imani, ndivyo ambavyo unavyotengeneza ushirika na Bwana. Tunaona kabisa kwamba Gideon baada ya hivyo vitu kutokea alisema nini? Akasema ole wangu mimi kwa maana nimeonana na Bwana uso kwa uso. Biblia inasema ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom, ikimaanisha nini? Mungu wa amani. Baada ya Gideon kufanya ni kutoa sadaka na kuona kweli vile vitu ambavyo vimetokea pale, ilimuongezea imani ya kuamini kwamba okay, kumbe ehe, nimetoa hii sadaka, okay, na malaika hii sadaka imepokelewa, kumbe hivi vitu vinaenda kutokea, kumbe hivi vitu vitaenda kufanya nini? Kufanyika. Lakini wengi huwa tunakaa na ahadi za Mungu kwa maneno matupu, mkono unakuwa mfupi huko nyuma huku, unaona nikitoa namfaidisha mtumishi, nikitoa sijui nafaidisha madhabahu. Hakuna mtu anayemfaidisha. Sadaka ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na kizazi cha kwako. Kama Ibrahim asingekuwa anatoa sadaka kwa kizazi cha kwake, asingefanya yale Mungu ambaye alimwambia afanye. Sijui wana hizo alifanya. Ndio maana Mungu alikuwa anawakumbuka, anawaambia kwa sababu ya mtumishi wangu Ibrahim. Kwa sababu aliona Ibrahim jinsi ambavyo Mungu alimpa neno tu, Ibrahim aliamini. Kwa hiyo ukitoa sadaka ni ishara mojawapo ya kukuongezea wewe imani na kukuongezea wewe imani kwa Mungu, yaani ya kukufanya Mungu pia aamini katika wewe na wewe uamini katika kile ambacho Mungu amekupa. Iwe rahisi kwako kuweza kufanya nini? Kukipokea. Una huduma ndani yako Mungu amekupa huduma ndani yako, hujui itatokea lini. Itolee sadaka, acha kukalkulate hizo hela, itolee sadaka. Hata kama huna hela, hebu toa sadaka basi ya mwili wako, funga hata mfungo wa siku 3 kavu, mwambie Bwana, sina fedha, sina dhahabu, natoa mwili wangu, nawe ni sadaka pia. Natoa mwili wangu Mungu, nakushukuru kwa ajili ya hii huduma, nakushukuru kwa ajili ya hiki kitu. Lakini wengi tumekuwa wagumu. Kwanza unakalkulate muda ambao utashinda na njaa, unakuja na calculate hela ambao unatoa. Fedha na dhahabu, anasema mwenyewe kwenye Hagai 2:8, ni mali ya kwake. Anakuja kuambia kwenye Waebrania 13:5, msio wenye kupenda pesa. Anakuambia usio mwenye kupenda, kwa sababu hata kupungukia hata kuacha. Wewe usio mtu wa kukalculate hizo hela. Hebu fanya hivyo vitu, tumia hela zako kufanya nini? Kufanya yani Mungu afurahi, yani Mungu afurahi kukaa na wewe. Hivi si unanielewa? Yani ile kushindilia ahadi yako, kuweka uzio kwenye kile kitu cha kwako. Yani wekea uzio kile kitu cha kwako. Lakini kitu cha pili, kwa nini ni muhimu kutolea sadaka ahadi ya Bwana? Kwa sababu ni njia mojawapo ya kutengeneza ushirika. Nimesema hiyo makosa inaongeza imani, lakini hii ni njia mojawapo ya kutengeneza ushirika kati yako wewe na Bwana Yesu. Mungu alimkumbuka Kornelio kwa sababu ya sadaka alizokuwa anatoa. Biblia inasema maombi yako na sadaka zako zimefika mbele ya Bwana, na ndio maana kwa sababu ya hivyo Mungu alitenda mengine makuu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa sadaka, tunaonesha ushirika, tunaonesha hali ya kupokea ushirika juu ya ile neno la Bwana ambalo liko kwenye maisha yetu, kwamba tumekubali kuwa washiriki wa kile kitu ambacho Mungu umekikusudia, kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, ukisoma kwenye Mithali 16 mstari wa 4. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatoa sadaka, tunaonesha kwamba Bwana tumekubali kuwa washirika wa hizo baraka. Mungu amesema atakupa kazi, unamwambia Mungu, na nimekubali kuwa mshirika wa hiyo kazi ambayo umenipa kuwakilisha wewe huko, na ndio maana ninakushukuru kwa zawadi yangu ndogo hii, ninakushukuru kwa ajili ya hiki kitu, kwa sababu hata Ibrahim ilikuwa ni hivyo hivyo. Nimekwambia hata Daudi ilikuwa ni hivyo hivyo. Daudi alimwambia Mungu, nakubali kuwa mshirika kwamba wewe utakuwa pamoja na mtoto wangu, mimi nimekubali kufanya hivyo, nimekubali kutenda hivyo Bwana. Lakini nataka tu nikukumbushe kitu, unapokuwa unatoa sadaka, usitoe sadaka kana kwamba unayempelekea anakudai au unayempa Mungu unamdai. Maana hapo ni tatizo pia. Watu unajua wanasema hivi kwamba kwa sababu watumishi tunasema kwamba unapompa Mungu ni kama vile unakuwa unamdai, sababu anasema ampae maskini amemkopesha Bwana. Kwa hiyo watu wengi hata kwenye sadaka pia unaona kama umemkopesha Mungu, unaanza masimango sasa kumsimanga Mungu. Bwana mimi nimetoa mara nyingi sana. Jamani, Mungu anakwambiaje? Kusoma kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwake. Yaani hata anapokupa wewe, unapomrudishia yeye ni vya kwake, yaani sio vya kwako, ni vya kwake. Anakupa tu kwa kukuazima. Na ndio maana tunakufa tunaviacha, anawapa wengine tena. Kwa hiyo unapokuwa unampa Mungu usifikiri kwamba ndio kwa sababu nimekupa unaweza kwenda kumdai, nilikupa na hivi. Kuna watu ambao wanampa Mungu. Mimi nimejifunza kitu toka nimekuwa kwenye huduma. Kuna watu ambao wanampenda Mungu Bwana. Yaani kuna watu ambao wanampenda Mungu hadi unashangaa, unajiuliza hivi mimi nampenda Mungu au natania? Yaani kuna watu ambao wanampenda Mungu tena sio tu kwa kumpenda, wanampenda Mungu kwa miili yao, wanampenda Mungu kwa mali zao na kwa mioyo yao yote. Na hakuna siku ambao waliamka asubuhi kumwambia Mungu ninakudai, sijui Mungu sijui umefanya. Hapana, mtu anakwambia Mungu hata kama hili hujafanya bado wewe ni Mungu, hadi mtu unabaki unashangaa, oh Mungu wangu jamani. Mtu anakwambia Mungu nakutukuza hata kama hiki kitu hujanipa, ndio nilikitolea sadaka nyingi, lakini najua umeniepusha na vita, najua. Lakini wengi ukitoa ndio sadaka 20,000 hapo umeona Mungu hajafanya, nilitolea hadi sadaka, ningejua nisingetoa. My dear, don't do that. Sadaka ni mojawapo ya kuonesha umekubali kushiriki jambo lako na Mungu. Kwa hiyo hata kama hatofanya au atalifanya, bado umekubali kuwa mshirika wa kwake. Kwa hiyo kuna mengine ambayo atakushirikisha pia, sio tu hili ambalo amekupa kwa maneno yake, lipo lingine ambalo Mungu atakushirikisha. Lakini kitu kingine, sadaka ni njia mojawapo ya kulinda kilichokuwa cha kwako, unaelewa? Hata tunaweza kuangalia watu kama wakina Daudi walikuwa wanatoa sadaka, mtu kama Ibrahim alikuwa anatoa sadaka, mtu kama Gideon alitoa sadaka kuwekea ulinzi kile ambacho kimetamkwa na Bwana. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa sadaka, haimaanishi kwamba, simaanishi kwamba damu ya Yesu haiko pale kulinda, jina la Yesu alipo pale kulinda, hapana, usinielewe hivyo. Ila ni sadaka pia tunaweka, tunasema ni njia mojawapo ya kuweka ulinzi, na ndio maana hata Yesu alipojitoa msalabani, yeye kuwa sadaka ni njia mojawapo ya ulinzi sisi kwetu, kwamba shetani hana uhalali na maisha ya kwetu, hana uhalali na chochote kilichokuwa cha kwetu, na ndio maana tukisogea tukiwa tumekosa anatusamehe, kwa sababu pale msalaba umesimama kama ulinzi wa maisha yetu. Kwa tunapokuwa pia tunatoa sadaka yetu mali tudogo tudogo, tunasimamia kama ulinzi kwamba Mungu, naweka sadaka kwenye hichi kitu changu, naomba unilindie watoto wangu, hata leo nisipokuwepo nikawa nimekufa, basi sadaka yangu inene mema mbele zako, sadaka yangu Mungu ikumbuke, sadaka yangu Mungu itakabali, sadaka yangu Mungu iangalie. Kwa hiyo kama Mkristo ni muhimu sana kutolea sadaka zako, yani nini, kutoa sadaka kwa ahadi ambazo Mungu amekupa, kwa sababu unaweka ulinzi hata kama hivyo vitu havijatokea. Yani unamwambia Bwana, natoa hii sadaka Mungu, nawekea ulinzi, naomba uikumbuke Bwana, naomba uitakabari Bwana. Nataka tu nikupe siri moja ambayo nafikiri sijai kusema hapa, au kama sijai kusema pengine nitakuwa nakumbushia kwamba mimi ni mtu ambaye hata kama leo hii mtu akatoka hapa hapa kwenye The Vine hapa mnapoona YouTube akaja akaniambia Tabitha, nimelala, Ni labda nimeota ndoto, Mungu ameniambia utakuja kuwa na huduma kubwa. Huwa sichukuliage maneno kama hayo kimasiara. Ninapiga magoti namuuliza Roho Mtakatifu, namwambia asante Roho Mtakatifu, asante kwa jumbe mzuri, kwa sababu pengine ni moja ya ndoto ambazo niko nazo. Bwana, kama ulivyomtumia mtumishi wako, sadaka hii hapa. Haijalishi yule mtu ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ndio aliyeleta ujumbe, huyo ndio ambaye anapaswa ale kile alichokuwa amekiletea ujumbe. Kwa hiyo naomba nawe nikukumbushe, hata kama Mungu akikupa neno lake kupitia mtu yoyote, usichukulie masiara. Usiwe mtu ambaye hela zinakuuma. Biblia inasema mtumikie Mungu kwa mali zako zote. Watu wengi tumekuwa na hela zinatuuma sana. Ukitoa sadaka kanisani kwako unatamani, yani hata ukimwona mchungaji wako amevaa shati jipya unajua kabisa nilitoa sadaka labda ndio amenunua shati jipya. Jamani, tuache mambo kama hayo. Naomba tu nikwambie kitu. Maisha ya kiroho yaendeshe kiroho, usiendeshe kimwili, usiangalie vitu vya kimwili. Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu. Ukisoma kwenye Wakolosai 3:2, yatafakari yale ambayo yako juu. Yani kwamba natoa hii sadaka namtolea Bwana Yesu, sio mtu yoyote. Yani mimi sio hata mtumishi, mimi hata nitoe milioni 1 hapa leo nimpe mchungaji wangu ambaye ananiongoza kiroho, simtolei mchungaji wangu, namtolea Mungu. Najua kabisa ninayemtolea, namtolea baba yangu. Hata mtu aje kwangu mimi leo hii aseme kwamba Dada Tabitha, Mungu amenituma labda nikupe hii labda sijui 50,000 sijui laki ngapi, yeye hajanipa, sio yeye aliyenipa, Mungu ndo amenipa. Mungu amemtuma yeye, amekuja kuleta kwangu, amenipa mimi kwa sababu anasema kwamba kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonesha nini? Wokovu wangu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 16. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na kukuhifadhi. Kama unaona wewe kwamba kila ukipokea ahadi ya Bwana kwako huwa unaichukulia masiara, naomba kuanzia sasa hivi usichukulie masiara. Chukulia ahadi ya Bwana kama ni kitu ambacho kimefanyika. Tumepona kwenye mambo mengi, tumepona kwenye vitu vingi kwa sababu tulipopokea ujumbe wa Bwana tuliutolea zawadi ya shukurani, zawadi ya moyo wetu, tulitoa zawadi ya miili yetu kufunga na kumshukuru Mungu kwa hivyo vitu, tulitoa zawadi ya mali zetu, ndio maana tuko hapa tulipofika. Usiwe mtu ambaye inapokuja kwenye swala la hela Mungu unamwacha nyuma, inapokuja kwenye swala la kumtolea Bwana zawadi, Bwana unamwacha nyuma, unasubiri mpaka kwenye shida ndio wewe unaushirika na Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Jina langu naitwa Tabitha. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Lakini pia usisahau tuna group la Bible Study, karibu sana ujoin hapo, na hivi karibuni tutakuwa tuna maombi hapa YouTube ambayo yatakuwa yanakuwa kila siku saa 9. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Bye, nakupenda sana.